Arusha bila wizi. Arusha bila wizi. Arusha bila wizi. Arusha bila bangi. Arusha bila madawa kulevya. Arusha bila mpepe. Arusha bila gongo. Inawezekana alo. Inawezekana mzee. Inawezekana. Arusha bila mbaya inawezekana au vipi? Tunampinga? Tunampinga nani? Tunampinga nani? Nani? Tunampinga nani?
Hiki ndo kikosi kitakacholeta kombe la dunia Tanzania.
Kwisha yenyewe, kwisha yenyewe.
We jomba, kuna siku yenyewe itapigwa ile nyimbo ya UEFA alafu kikosi sisi hapa tumevaa uzi sijui ni wa Barcelona.
We tunapiga
Haya bana, hao ni MACHALII wa Ara. Kuna wadudu wa Arusha, lakini hawa sio wadudu. Hawa ni MACHALII wa Ara Chuga Comedy. Hawa ndio ambao vijana ambao wanatumia vipaji vyao vya asili ya Arusha kufanya sanaa yao. Hapa wanapinga na kulaani matendo yote ya uhalifu, huku wakilaani pia vile vilivyofanywa na Ali Dangote ambaye alikuwa anatuhumiwa kuwaua watu wanne kwa kuwachoma visu jijini Arusha. Haya ni matembezi ya amani na wao wana haya ya kuzungumza juu ya hayo.
kwanza mdogo wako, mshike mdogo wako kwanza. Hebu mshike mdogo wako kwanza isi.
Wewe bango lako lilikuwa linasema DANGOTE ni shetani. Kwa nini DANGOTE ni shetani?
Yaani kwa DANGOTE, yaani tabia zake ni za kijinga. Yaani hapo ningembamba, ningemvunja hata.
Ungemshika angekufa.
Yaani ana bahati amekufa. Ana bahati.
Darasa la ngapi upo?
La tatu.
La tatu. Leo shule vipi?
Jumamosi mjomba anajichomoa beti.
Siku za shule ni zipi na zipi?
Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa. Kwa sababu aende kufuta wa mama, mimi yenyewe ni baya, yenyewe ni vurugu. Yenyewe ni badimento. Wewe DANGOTE kwanza ndo nani? Tunamtafuta yenyewe.
Kama ni vipi tumuue tena?
Hapo kama amekufa ni bahati. Yaani nilikuwa
Fezea.
Kwa nyinyi leo mnatembea kupinga matendo yake, sio?
ndio. Yaani sisi ni vurugu tu mbili mbili tatu yenyewe tu. Kila mtaa tu sisi tupogo tu.
Wanasema huko mikoani kwamba nyinyi mlikuwa mnamuogopa DANGOTE, mlikuwa mnamkimbia kabla hajauawa.
Si hatumuogopi DANGOTE, DANGOTE yenyewe ni tonya.
Kwisha alo.
DANGOTE yenyewe kwani nani anamwaza DANGOTE? DANGOTE kwani ndio Mungu ase? DANGOTE sio Mungu mjomba.
Sasa alikuwa anaenda kwa kina mama.
DANGOTE yenyewe nilikuwa naenda kwa kina mama. Anatishia mama. Sasa utonya ase mjomba. DANGOTE kwanza ndo nani?
Kwa hiyo mnatamani wasitokee watu kama hao tena.
Mjomba yenyewe si vurugu yenyewe ni balaa.
Mzee, tueleze hii ni nini uliobeba, alafu haya maandamano yenu au matembezi yenu yanamaanisha nini?
Huyu kwanza ni mtoto aliyetupwaga huyu. Tukamuokota tukampa mahifadhi shazi. Sasa hivi amekula suti, si unaona yenyewe suti na tai, huyu ni afisa huyu sasa hivi. Amepambana mpaka amekuwa afisa kilimo sasa hivi.
We matibabu yake.
Kwisha yenyewe.
Leo kitu gani mnafanya mtaani?
Si tunampinga huyo DANGOTE. Kuna watu wanasema oh tunamuogopa DANGOTE, oh sisi tulikuwa tunamuwaza DANGOTE, huyo ndo nani yani?
Sawa, mnavyotembea hivi na yeye amesha fariki na amezikwa, tafsiri yake ni nini?
Tunapinga kwa machalio wengine washamba washamba wanataka waje wafanye vitendo vya kihalifu. Tunawaambia Arusha ni nchi huru. Arusha yenyewe pako fresh tu yenyewe.
Kwa nchi ya Arusha haina shida.
Haina shida nini huyo mbanga tu na yenyewe hatukumbahatika, hajaingia hata kwenye mikono. Mbona kuna mitaa hajaenda mzee, anaenda Uswahilini huko wabibi wamekaaga. Angekuja yeye fyade huko tumuonyeshe.
Okay, mzee wa Tuko Live, na bango limeandikwa Arusha hakuna uhalifu. Hii ina maana gani?
Atufagilija la Arusha. Nishakutana na ege yenyewe. Alibolo DANGOTE. Tukatembezeana tu fegi na gwara akachimba. Sema hii siku za mwisho kwa hali nilomuona. Mna ile ilikuwa sio mapigo ni kujiresi. Arusha sema bila jela inawezekana.
Arusha bila jela.
Bila jela.
Jela ndo nini tena?
Matendo aliyokuwa anayafanya sasa, hiyo mauaji inawezekana. Alafu sisi tuna vipaji tu mbona. Na visu tunavyotembea navyo ni kwa ajili ya kukatia matunda. Sio vya kwa ajili ya kutoboa. Umeona?
Hebu nyanyue hili bango lako alafu linasema Arusha hakuna uhalifu. Ni kweli Arusha hakuna uhalifu?
Upo lakini ndo unatokomea sasa.
Na ndo kama unavyoona wajanja wajanja mwisho wa siku wanaishia jela. Wanaishia kuzikwa. Si umeona kama janja amezikwa kiaibu. Kazi umeona unazikwa usiku, alafu watu wachache. Oya, ni ushamdo hatari.
Kuna bango jingine hapa limeandikwa tunalaani matendo yote ya DANGOTE. Hii ikoje?
Hii baba tunamlaani kabisa yule chali. Yule chali kwanza ni mshamba yule.
Asiendege mbinguni.
Umeona, asije akaenda hata mbinguni. Kwanza akifika mbinguni hawamkatae huko. Kama vipi waturudishie raia wetu.
Kuisha.
Yaani tunalaani yale maujinga alikuwa anafanya. Yule chali kwanza, yule chali bado ni mtoto yule. Hajakuwa kifikra.
Mtoto mdogo yule.
Yule chali bado yule angetakiwa bado anyonye kwa mama yake yule.
Kwa hiyo una kipi cha kuambia vijana wengine ambao wanajihusisha na vitendo vya uhalifu?
Waache masuala ya kipumbavu pumbavu. Mbona ratiba zipo baba? Ratiba zipo, maharakati yapo. Mtu unakuja hapo hivyo kamatia zege, tunao mashamba ya kulima baba. Ukizunguka hivi tuna makaroti, watu wanalima mavitunguu manini. Watu wapambanie maharakati, sio masuala ya kuchomana visu afu unachoma mabi mkubwa chali yangu aisee. Mama nini unakuchukua uswahilini huko. Angekuja kwa wauni akutanishwe sasa.
Hiyo ni mbaya.
Angekutana nacho.
Wanasema vijana wa ARUSHA mlikuwa mnamuogopa saa 12 mnalala.
We, wa mama ndo wanamuogopa. Nani huyu? Nani huyo?
Kuna charia anajibu hapa.
Wewe ingilia yoyo.
Nani ameogopa? Yani baba kama baba, yani baba kama umenigusa para kwanza. Yani umenigusa para, yani nilivyosema hivyo, umenigusa para mwana upande wote umeparalyze huyu yani. Ulivyoniambia hivyo. Si huyu mapengo tumuwaze tena. Si, yani nimeparalyze yani sijielewi yani.
DANGOTE
Si mjomba, DANGOTE ni nani mjomba? Si, yani upande wote umeparalyze yule. Yule ni mshamba msambenga. Sasa tumuwazi.
Unaambiaje wanaobakia kuigaiga matendo yao?
Wanaobakia waendelee tu, lakini sisi tunasema hiyo mazaga hiyo wataingia tu kwenye 18 kwenye 20 kwenye mapembe zetu. Mbona hawajaki kule juu la kule Sarna? Hadi tuwapakate tubembee nao hadi Kikatiti tunakimbia nao.
Okay, kuna bango jingine hapa limeandikwa vijana wa Mama Samia ARUSHA. Hii nayo ina maana gani?
Hii hapa inaonyesha kwamba ARUSHA nayo kuna vijana wa Mama Samia.
Na tunamkubali.
Na tunamkubali ile kinoma. Japo wanafikiria sijui ARUSHA kuna mavitu kuna nini, ila hamna. Ni kuonyesha kwamba vijana wa ARUSHA tupo.
Hebu inyanyue juu. Vijana wa Mama Samia ARUSHA. Tuko live. Maza unamzungumziaje?
Maza namkubali hadi mwisho. Yaani ukiongelea kuhusu Maza, we. Watu wa muhimu, mtu wa muhimu yule. Isingekuwa yeye. Tungeendeje?
Unajua nini brother, mimi nimekaa yenyewe hapa nyuma kirada, nasikia wanasema Ali DANGOTE anaogopa. Ngwambie kitu brother, yani ngwambie yani Ali DANGOTE. Sema tu hajanikuta. Yani mimi ni yule mtu ambaye nimepinda alafu nikanyoka nikawa free sasa. Yani sielewi chochote, umenielewa? Alafu Ali DANGOTE unakuja kuna watu wanajifanyaga wauni wauni. Wauni walikuwepo zamani. Muuni yani akifanywa kitu kibaya anaenda analima eka 6 kule. Muuni unafanywa kitu unaenda kuchukua kisu. Wewe sio muuni, alafu anachukulia jela. Jela eti ni rahisi. Jela pagumu hata ukienda na Frida brother. Jela hapafai kule, ni mbaya tu yani. Ali swali limenipeni sana. Yani Ali DANGOTE sema hajanikuta, nilikuwa niko huko Mambele yani angenikuta mimi. Yani ule muuni mimi ningemfanya kitu kibaya. Alafu nimesikia tetesi zake. Mimi ndo kwanza niko doria barabarani usiku nikutane naye tu live hivi, huyu hapa, alafu ajifanye anchomoleka leka kisu ka hivi. Nimwambie brother, oh mimi nimepinda brother. Nakwambia brother, nchome cha hapa kama unajiweza. Anatishia tu wamama huko vichochoroni tu, wamama wametoka zao sokoni huko hawana ile wale, anakuja eti anawatishia. Aisee DANGOTE popote ulipo hata kama uko jehanamu. Oh, kwa jehanamu hata nikifika huko brother nitamtafuta tu. Hata nimfufue tu nimwambie DANGOTE wewe una bahati tu sijakutana na wewe tukiwa live. Kule kwa hata tukutana kule jehanamu lazima nipambane naye.
DANGOTE bado hamjamalizana.
Bado mimi sijamalizana naye, ni mbaya tu brother, yani amenichefua huyo brother, yani kama vile yani sel DANGOTE ulipo huko.
Oh, oi. Hata Tyson hapa anasema ni mbaya tu.
Mzee nyuma hapo msogea na utupe kidogo hisia zako. Haya matembezi yana maana gani kwa vijana wa ARUSHA?
Tunapinga vitendo vya kikatili kama hivyo. Vya DANGOTE hivyo vya DANGOTE hivyo.
Wewe unaongea kistaarabu zaidi. Yaani hii ndo faza wa hawa wengine ama nini?
Alizimiaga no matatizo.
Hapana. Na gazabu kibao.
Gazabu kibao. Una lipi la kuambia vijana wengine?
Waache kuiga usela huo.
Okay. Mzee, tunamaliza na wewe tena kama tulivyoanza na wewe.
Waache tabia kukaa kaka DANGOTE.
Kuja na watu hii majela hii ni mbaya yenyewe.
Hiyo ni mbaya.
Yenyewe ni balaa, ni maukunga.
Sawa, kuna mtu ana cha mwisho cha kumaliza kabisa tuondoke hapa.
Muuni akichafukwa antakuwa kalime. So nitakuwa kukutana na wamama. Muuni akichafukwa kangoe karoti kasita.
Na kingine kwamba Arusha kuna amani tele yenyewe. Wauni tumekaaga tu kimya, kuna amani ya Arusha.
Kwa hiyo hii ni ishara kwamba vijana wa Arusha hamumpendi
Yaani yule kwanza alikuwa hata sio chalia ara. Au mnasemaje wazee?
Yule hatumkubali, hatumkubali.
Hakuwa hata chalia ara. Yule alikuwa ni tonya tu mmoja amepotea zake yenyewe akaibukiaga yeye Arusha.
Wanasema ni mbondei.
Mbondei gani sawa hapa kuna wabondei akacheze kule nanilie fyade.
Akacheze kule akavae kijora, akavae kijora.
Kuisha.
Alikuwa ni kabila. Acha.
Ile ni tonya.
Hata bondei yenyewe atamkataa yule.
Alafu kwanza alikuwa anakula maandazi, ameshikwa anakula maandazi. Sasa kuna muuni anakula maandazi babangu aisee.
Muuni anakula machaparax, anakula maugali.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Mwonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.